Vipi, unaangalia nini?
Munira yupo?
Hayupo, ametoka muda si mrefu.
Nimetoka ofisini kwa Mage. Tayari ameshaniambia, amekwambia kila kitu kuhusu Munira. Ni nini kinaendelea?
Kipenzi, hivi unajua kuwa kuna uwezekano mkubwa Munira huwa anashirikiana na wauaji waliomuua Pasli?
Switch of love, switch ya mapenzi.
Nini?
Hata mimi sikuamini, ila tangia amekuja hapa amekuwa akiongea na simu mara kwa mara tena kwa kujificha. Nahisi huyo mtu ambaye anamuita madam ndio muuaji mwenyewe.
Munira anawezaje kutufanyia hivi mimi na familia yangu? Wazazi wangu wanampenda kama binti yao. Sasa kwa nini anatulipa wema kwa ubaya?
Hata mimi sijui kabisa, ila wacha waendelee kufuatilia, huenda tutajua mengi zaidi.
Siwezi kumruhusu aendelee kukaa hapa. Nitawezaje kukaa na muuaji?
Najua una uchungu, ila Mage amesema tuendelee kuvumilia, huenda tutajua mengi zaidi.
Sijui kama naweza kuvumilia yeye kukaa hapa wakati yeye ndio muuaji wa kaka yangu.
Najua ni ngumu, lakini tafadhali vumilia. Upelelezi ndio huo unakaribia ukingoni. Angalia tusije tukaharibu mipango. Na pia Munira lazima aende jela.
Madam, jana wale vijana walikuja nyumbani, lakini sikubahatika kabisa kuwapiga picha, ila naamini kati ya leo au kesho watarudi, maana sana sana mida yao ni ya usiku.
Inavyoonekana huyu Maina kuna kazi nyingine za magendo anafanya. Hivyo endelea kumchunguza ili tuweze kujua mengi zaidi kuhusu yeye.
Sawa, nitakujulisha nikijua chochote.
Okay, nitaandaa vijana wakuja pale nyumbani kwa Maina. Hivyo hao vijana wakija wape ushirikiano na pia taarifa huwa wanatupa sisi.
Sawa mkuu.
Umetumia pesa nyingi sana mpaka kupata nafasi ya kuonana na mimi. Vipi? Yaani nataka kujua kuna nini haswa mpaka uniambie kwamba unahitaji maelezo kamili kuhusiana na kesi ya Tami.
Ni kweli. Najua kuwa wewe ndio ulikuwa unaendesha mashtaka yake. Na mimi ndio dada yake halisi na Tami. Nimekuita hapa ili kutaka kujua kila kitu kinachoendelea kuhusu kesi yake, kwa sababu kuna vitu ambavyo sivielewi kabisa.
Lakini muda mrefu umeshapita na tayari Tami ameshahukumiwa. Sasa sijui ni sababu ipi inakufanya mpaka utake kuifuatilia ile kesi.
Nimekulipa pesa ili uweze kunipa hizo taarifa. Sasa sijui ni kwa sababu gani unaanza kuniuliza maswali ya Tami. Let's go to the point.
Okay. Kesi ya Tami ilikuwa kama hivi.
Kweli ni upi sasa? Tami aliniambia kuwa Pasa ndo anahusika na mauaji ya Muna na kumweka yeye gerezani. Lakini mwendesha mashtaka anadai kuwa Tami ndo anahusika na hayo yote. Nimwamini nani sasa kati ya hao wawili? Vipi? Uliniambia kuwa kuna emergency. Shida nini?
Yule dada askari amekuja nyumbani leo. Inaonekana wanakaribia kujua ukweli kuhusu kifo cha Pascal.
Hakuna ushahidi wowote ule. Maana nilihakikisha nafuta kila kitu. Kwa hivyo sio rahisi kabisa wao kujua.
Lakini anasema tayari wanamjua muuaji. Tena ana wasaidizi wawili, wa kike na wa kiume. Vipi kama hao wasaidizi wanaoongelewa ni mimi na Robi?
Munira, calm down. Wewe nenda nyumbani. Tulia kama hakijatokea kitu. Nina uhakika polisi hawajui chochote kile. Maana wangekuwa wanajua hata kidogo, wangekuwa tayari washatukamata.
Lakini nasikia yule polisi wa kike ni mpelelezi sana. Madam, naogopa tunaweza kutiwa mbaroni muda wowote.
Munira, naomba tu urudi nyumbani. Yaani hapa nilipo nimevurugwa kabisa. Kwa hivyo hayo mambo tutaongelea kesho.
Sawa madam, mimi naondoka.
Switch of love, switch ya mapenzi, ni mimi na wewe, hey, tupendane, natamani ningekuthamini, hisia za penzi lako zinanitesa mimi, kwa upole wako, ucheshi wako unanifariji. Sogea karibu yangu, waridi, harufu nzuri ninukie.
Jana tulipata mtu mwingine ambaye kuna uwezekano mkubwa anashirikiana na Maina.
Nani huyo?
Munira, yule binti ambaye anaishi kwa kina Bilivu.
Unamaanisha yule mchumba wake kijijini?
Ndiyo, kwa sasa tunachunguza background yake ili tujue anahusiana vipi na Maina.
Lakini yule katoka kijijini kwao kuna Bilivu, na pia nasikia ni kama na familia wao.
Hata mimi nilikuwa nafahamu hivyo, lakini kwa taarifa alizonipa Bilivu kuwa yule binti amekulia huku huku na familia yake. Kitu ambacho sikielewi, walifahamianaje na Maina mpaka wakafikia huko.
Du! Yaani binadamu unaweza ukala naye, ukacheka naye, ukafurahi naye, kumbe ndo mbaya wako, yaani adui kabisa.
Kweli pia nilitaka kumuuliza Robi kuwa anamfahamu Munira kwa sababu wote wanafanya kazi kwa mtu mmoja.
Alienda hospitalini mara moja kumwona mama yake. Kama upo bize, naweza nikampigia simu.
Sawa, mpigie, nitamsubiri.
Ooh, Switch of love, switch ya mapenzi, ni mimi na wewe, hey, tupendane, natamani ningekuthamini, hisia za penzi lako zinanitesa mimi.
Mimi ngoja niende nyumbani, maana tangia mambo ya msiba yaanze sijapata muda wa kuwacheki kabisa.
Sawa, hata mimi nitapita kazini mara moja ili mradi niweze kujua kinachoendelea. Then itawahi kurudi.
Si unajua tena Kingo anahitaji uwepo wangu.
Sawa. Lakini vipi kuhusiana na mwanasheria? Uliongea naye kujua kinachoendelea?
Ya, niliongea naye. Ila nikirudi katika mizunguko yangu nitapitia tena ofisini kwake ili mradi nijue taarifa kwa kina.
Oh. Ngoja basi niwasiliane na hawa ili tukutane pale nyumbani.
Okay.
Baby, I be tell me something. Ooh, nimewaza nikuambie wewe sijaona
Nakupenda sana kipenzi changu.
Nakupenda pia mume wangu.
kweli ukufikie. Wakisema tuachane, wambie kwangu umefika. Wakisema tutengane,
Basi mimi ngoja niende.
Sawa, nikutakia safari njema.
waeleze tumechangia damu, nitakupenda. Baby, baby, you nawe nizikwe mie wewe ukinimiso kokoli kokoli nipigie mie kokoli kokoli, iwe sauti ya ringtone uongeapo masikioni, unanivutia akilini, thamani ya lupia lupia.
Umewahi? Nilizani mimi ndo nitawahi kutangulia.
Ndiyo, mimi nimekuja na boda chapo tu.
Oh, kumbe ndo maana umewahi kufika. Vipi Believe lakini anaendeleaje?
Bilivu ajambo, japokuwa bado hajakaa sawa. Na vipi kuhusu Kingu?
Hata na yeye yuko hivyo hivyo. Hivyo tumemwombea ruhusa shuleni. Apumzike nyumbani kwanza mpaka pale atakapokuwa sawa.
Sawa. Alafu nimekumbuka kitu. Shoga, hivi una habari kuwa Munira ni msaliti?
Msaliti? Kivipi?
Si anashirikiana na muuaji wa Pasta. Ndio maana hata ile siku ya msiba hajadondosha chozi hata kidogo. Yaani alikuwa yuko busy tu na mambo yake.
Kumbe huyu dada ni nyoka kiasi hiki. Believe analijua hili?
Anajua atafanyaje sasa. Tuondoke.
Samahani, nimechelewa.
Wala usijali. Kamanda alikuwa na maswali ya kukuuliza hapa.
Sawa, niulize.
Unamfahamu Munira?
Ndiyo, nafanya naye kazi kwa madam, ila sijui mengi kuhusu yeye. Tunakutanaga tu kwa madam.
Niambie zaidi kuhusu yeye.
Madam alitupa majukumu tofauti tofauti. Mimi alisema niwe spy, nitakuwa nampa taarifa za hapa ofisini, na Munira atakuwa anampa taarifa za nyumbani kwa Pascal.
Oh, kumbe ipo hivi eh? Yaani Maina anajiona na akili nyingi sana. Anapanga hichi, anapanga hichi. Yaani kila kitu kimepangiliwa.
Hata kama ana akili nyingi, hapa kakutana na mimi, huwa sishindi kesi yoyote. Nitampa bonge moja la surprise, hatokaa anisahau.
Yaani mimi nakuamini sana kamanda wangu. Yaani inabidi ufanye kazi FBI. Yaani huko USA. Okay, Robi, unaweza ukaendelea na kazi zako.
Yes, hello. Kuna document nazihitaji sasa hivi ofisini kwangu. Sawa. Yeah.
Taarifa zote za Mr. Lawrence ziko hapo. Na pia tumefanikiwa kupata address yake.
Vizuri. Andaa gari tunaenda kwake sasa hivi.
Lakini madam, yule si ni mtu wa sheria? Unahisi anaweza kukubali kushirikiana na sisi bila waranti?
Usijali. Nina njia nyingi za kumfanya aongee. Kwa hiyo wewe kaandae gari na kuja.
Sawa.
Oh, no, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane. Mimi natamani